Najua umeisubiria sana sehemu ya marriage mathematics. Marriage mathematics. Ya marriage mathematics. Sehemu hii umeisubiria najua sana, na itakusaidia kwa sababu makuzi ya ndoa yanahitaji pia kazi, sio mchezo wa lalamama. Yanahitaji nafasi yake, na kila wakati ambapo unapata ninakuletea hizi topics ni kwa sababu zinakusaidia kwa njia moja ama nyingine katika hatua yako, mahesabu yako ya ndoa. Na hivi leo tunaenda kuzungumzia swala ambalo what women need to know about men. What women need to know about men. Kitu cha kwanza ambacho wanawake wanastahili kuweza kujua kuhusu wanaume. Kitu cha kwanza, men don't read minds. If you want him to know you and what's on your mind, tell him. Wanaume hawajui kusoma akili ya wanawake. Hawajui. Usifikirie sasa kwa sababu tu umetoa pale matantrums zako ama umerusha mbinu zako za kutokuongea, mwanaume atakuelewa. Hakuna mwanaume anajua kusoma akili ya mwanamke. If you want him to know what's in your mind, tell him. Usiashumu tu atajua tu nikibehave hivi atajua. Hakuna. Hiyo somo hakuingia hiyo darasa. So if you cannot tell him, then usifikirie atajua. Number 2, a man loves it when his woman brags about him. Wewe unasema huyu ni baba fulani, mume wangu, nampenda sana. Hivyo tu peke yake itafanya mwanaume yeyote yule, hata kama ni simba, atabaki amejua hapa napendwa. Kwa sababu you are bragging about him. Sio unamgossip, you are bragging about him. There's a difference between bragging and gossiping. Kuna wanawake wengi wamegossip wanaume ambao ni waume zao, na wamekuja wakagundua, wakajua. Unafikiria atasahau wakati ambapo umemgossip kwa ubaya? Mtaishi naye kwa sababu ya watoto, lakini alishajua tabia zako ni zipi. Number 3, a man hates it when things he shares with his woman are told to other girlfriends as a juicy gossip. Ameshiriki na wewe jambo, amekueleza jambo, amesema na wewe jambo, alafu unaambia marafiki mashoga wako, unaenda kuwaambia, unaenda kuwaambia, inakuwa ni kama juicy gossip. Unafikiria kwa hao mashoga wako hamna atakayemwambia, na akishagundua unafikiria atakuwa karibu. Uhusiano haujengwi na upendo, unajengwa na imani mtu ameweka kwako. The trust that someone has bestowed upon you ndio inajenga uhusiano, ndio inajenga marriage. Number 4, the number one thing a man finds sexy is her heart. The man serious about love might look at the woman with a gorgeous body, but he only chases after the he and keeps the one with a good heart. Mwanaume anaweka mtu mwenye ana roho nzuri ndiye atamweka. Hiyo shape kama sijui chupa ya Coca-Cola sijui nini, hiyo inakuanga tu ya muda kwa mwanaume ambaye, lakini mwanaume anayejielewa anaangalia moyo wa mwanamke, anaangalia moyo, anaangalia moyo. Number 5, men don't think about sex all the time. Wanaume ambao ni mature hawafikiri kuhusu mambo ya kujamiana. Yaani tumia lugha sanifu ama lugha ambayo ni ya asubuhi wakati huu. Hawafikiri kuhusu kujamiana. It means a lot to him to have a woman he can talk to deep and intelligent stuff. Wala makomavu, sio mambo ya maji makuu. We, yaani ukiona wanaume unafikiria tu kila wakati wanafikiria maji makuu. Kuna wanaume wanaojielewa, wanafikiria vitu ambavyo very intelligent stuff. Sasa nataka mwanamke ambaye they can reason together, They can together. His need for sexual stimulation is higher and scattered. But he needs he need for mental stimulation in a constant way. Number 6, the easiest way to keep him from spending too much time with his friends at the expense of you is to make sure being with you is more fun. Hivi kama unataka asikae na marafiki zake kule na afike mapema na apige story na wewe, yani akuone wewe ni bora kuliko marafiki zake, wewe kuwa more intelligent. Lakini wewe uko umejaza ma stress zako alafu unamsukumia matantrum unazitupa, unafikiri atakuja kwa nyumba mapema? Na hata akikuja unafikiri atashughulika na wewe? Kwa sababu gani? Nani anataka disaster? Yeah? Jana nikasema kivuruge. Nani anataka kivuruge? Kila saa hivi unafikiria tu vile utaanzisha kakisanga tu. Kakisanga katokezea, yani una drama. Ukikuwa drama queen hautatoboa. Number 7. Every good man loves his woman more than his friends. But if he spends more time with his friends, it's to escape the stress he gets when he is with you. Hakuna mwanaume ambaye hapendi mke wake. Hakuna. Lakini akishagundua wewe ni mtu ambaye ni kama kabomu kanasubiri kulipuka, atakaa mbali na wewe. Nani anataka kulipukiwa na bomu? Ai. Hey. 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 Atakaa mbali na wewe. Atakuavoid. Number 8, the more you nag, the more he will avoid you. Wewe endelea tu kukua mtu wa kulalamika. Anashangaa ni kama inzi imepita kwa masikio, ni kama mawaya zinakatika katika. Unafikiri atakaa karibu na wewe? Hatakuavoid. Zamani wale wazee wa zamani walikuwa wanachukua slash wanaenda kufieka. Baba nani, ugali imeiva, amekwama pale, anafieka, ako busy. Anapitia kwa hoteli, anakunywa kasupu yake, kasufu sufu, anakula pale mitula, haikuja na kuangalia tu. Kwa sababu hajui kisanga inaweza lipuka saa ngapi, na anaweza kosa anaweza lala pasipo kupata chajio. Anaweza kosa sapa. Dina inaweza kosekana kwa sababu hajui bomu inaweza lipuka saa ngapi. Number 9. Men want to express their feelings, but will only do when they feel safe. Mwanaume atajieleza, lakini atajieleza akijua ako salama. How much he lets you be there for him depends on how much he thinks you can handle issues. Kuna wanawake ndani yao hawana hiyo stamina. Badala ya kuhandle issues watakimbia. Badala ya kuhandle issues watanungunika, watatafuta kamati ya kuweza kuongea kwa majiwe, kivijiwe pale vikoba vyao. Wewe unajua namna gani? Hey, hey, huko kwangu hakukaliki. Na una wewe muelezea kwake ndio hakukaliki, lakini ndio namna hiyo. Mwanaume akigundua wewe ni mtu ambaye huwezi kaa na issue, yani una behave ni kama mtoto mdogo, hawezi kuambia kitu. Itabidi uanze kutafuta tafuta habari, ukikusanya kusanya habari, ukiungaunga na utapata. Kwa sababu wewe you are very weak inside. Wewe ni mtu ambaye ni dhaifu ndani. Hauwezi ukakaa na issue kama mtu mkomavu. Umekomaa miaka lakini uko na uto. Sasa atakuambiaje vitu wakati ambapo anakuona kama mtoto? Kwa sababu mtoto ni watu wazima. Watu wazima ndio wanaambiwa mambo ya watu wazima. Mature people. Utatafuta na ukipata kile kidogo ambacho umepata labda kwa kuungaunga au ya, ukikutana na yule hey, ukikutana hey, alafu ukafikiria bado wewe, badala watu wanakuchukua na kuangalia na kupima, wanakubrand. Wakisha kubrand unaishi hiyo maisha. Wanajua hata kabla hujafika wanasema ashafika, sijui leo atasema aje. Yeah. Ndio yule anakuja. Hey, sijui leo atasema aje. Yule ana mambo, matatizo mengi yamemsonga.
Ule, labda ni roho yake. Kuna kitu moja ambapo mimi huwa nakifahamu kwenye maisha. Ukiwa na sio na mtu mmoja, zaidi ya watu 20 watakugossip kwa sababu wewe unaishi kwa umbea. Mbona usiongelewe? Ukitoa story huko news ukipeleka kule, ukishatoka pia wako kwa wewe. Ndio circuit iweze kuendelea vizuri. Sambao utembee. Lakini ukiwa unajua ku cut links, kuna vitu ambavyo huwezi kuvitaka viingie kwenye masikio yako. Unakuwa na msimamo wako. Ndio maana mwimbaji mmoja akasema, wacha wacha waseme, watasema mchana na usiku watalala. Kuwa na msimamo. Na itakayosemwa wewe yako. Hai, na niliona mlikuwa mnazungumza mkiniona, mlikuwa mnasema nini? Hiyo ni uto. Mature people, they concentrate on their way, barabara yao. Wana focus kwenye barabara yao. Wanaangalia vile wanaweza kujibidiisha. Wanaangalia vile wanaweza kufaulu. That's the main thing ambao wanaangalia. Hizi vitu zingine za side shows huwa hazisaidii. Kwa sababu kuna time gani ya kuongea kuhusu maisha ya mtu wakati ambapo wewe utaishi na yeye siku zote? Hata kama mkiishi na yeye siku zote, kuna wakati ambapo hamta. Why do you waste your time talking about other people when you are supposed to talk about issues ambazo zinaweza kusaidia kwenye maisha? So many men, they always keep quiet na mambo yao kwa sababu wamechunguzwa kuona, ai, huyu nikimwelezea ni kama So ile wacha tafute tafute hiyo habari. Wacha tu asambae sambae akijaribu kuungaunga, kwa sababu anakuelewa. Number 10, don't fight his favorite pastime. Embrace it. If he loves football, wacha aone mpira. Yeah. Watch matches with him. Hata kama upendi, vaa ile jezi anapenda kuvaa. Akipenda kwenda kuogelea, oga na yeye. Kimbia pale kwenye swimming pool. Anapenda kuchill hapo tu kwenye ufuko wa bahari. Ametulia akiangalia vile bahari inapiga piga maji. Mimi napenda sana hapo sana. Hapo kwa bahari. Nikiangalia vile bahari inapiga piga, wewe nifuate hapo uangalie vile bahari inapiga piga, ndio utaweza kujua ukubwa ama ukuu wa Mungu. Kwa sababu kurudi kwenye ardhi, unaangalia ardhi vile inakaa. Enda pale baharini unaona vile bahari inajivuruta, inakimbia. Haya, utajua kwamba kuna Mungu mahala anakuona. Yale mandhari ya baharini mimi napenda sana. Vile vile bahari inasukumwa na maji. Alafu unaangalia huko kwenye nchi kavu. Unajiuliza ni kweli huyu ni Mungu aliumba hii? Kweli yuko. You and accommodate who you are. Number 11, no matter what happens in your marriage, make sure your sex life doesn't suffer. There are women who are as a tool. Because you are not responsible, I'm not going to do this and this for you. You cannot refuse to give your man his conjugal right. Because it's sinful, it's a crime. No matter how, no matter you is conjugal. Number 13, when you give birth, don't focus too much on being a great mother that you forget to remain a great wife. Hiyo kitu watu wengi huwa wanasahau. Wanawake wengi huwa wanasahau. Ana shift upendo wake kwa watoto ama kwa mtoto, anasahau yule ambaye alimuoa. Sasa ana concentrate na watoto, watoto duniani kwa sababu Mungu aliwapatia uwezo. So you think that atakurespect aje? How? Aje? How? Atasema, lakini utakuwa umemfukuza.
Moyo wake umekaa mbali. 14. Men also love to be listened to. Be his confidant. Find out how he is, how his day was. He has feelings too. Let it not always be about you. Pia unahitaji kuweza umeshindaje, kulikwendaje, haya, ulipitia changamoto gani, leo ulikuwa na assignments gani, did you achieve your targets today? They need to be listened to. Lakini sasa ukiwa where you have distanced yourself from them and you want them to listen to you, how? How? Don't jump into conclusion. 15. Quickly, when you hear rumors about him or think he is cheating or fooling around. Kuna wanawake wamekuwa sana kivuruge, watatembea na kama walikuwa kwenye scene. Lakini watatembea, wazungumze, waongee kwenye makasiriko yao, hata walaani. Unalaani mtu ambaye anakuletea chakula, anakuwekea kwa meza. Wewe tu ni kupika, kukula, alafu namlaani. Confront him gently with love. It will make him respect you more. He should never feel you are quick to leave his team. Be rational. Usione kwamba utaondoka kwenye timu sasa ndio sasa unamuonyesha vile unaweza kuondoka kwenye timu, eh? Vile umejipanga. Wanaojipanga pale na gonga mwamba, wanapiga bautani. Haujawahi wanapiga bautani. Lakini maneno aliyoyatapika huwa yanapiga bautani because ushayamwaga. 16. Know that good men are constantly being bashed by society because of what the bad ones have done and doing. Look at him as an individual, celebrate him. Kuna kamsemo mimi hupenda kusikia sana watu wakisema wanaume ni maumbwa. Ashiki msi matusi. Kwenye idhaa hii ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa hatu impress matusi, lakini ni kamsemo huwa kanatumika. Sasa mimi hupenda kuuliza, hata your brother is a dog, your daddy, your grandfather? No, they are good people. So wale wachache ambao mdudu ambako kametembea kakichaa, kasifanye ukaite watu wote ukaweze kuweka kwenye mkumbo mmoja. You cannot profile all men. There are good men outside here who understand themselves. So don't usi profile wanaume. Kakajielewi, kangali kakajikuwa machua, akafuniki zipu yake, usianze kuinclude wanaume wote. Piga bauta, fikiria. Ukikutana kamoja ambaye hajielewi. 17. The more he will do for you more. Amekununulia ka kitu ambako akako kwenye hata unaweza kununua, usema sasa hii ni nini? Toka hii vitu, yo. I'm past that. Bwana, ingine inaweza kuwa ni exam, amekuja kukupima. Na anapima anaona, ai huyu, no. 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 No, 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 no. Kwa sababu wewe ushaanguka exam. Don't let your hurry to get married put him off. Don't rush love. Wanaume huwa hawapendi upendo ukakimbizwa. Ukikimbizwa pia anakaa kama mkutano anajiuliza kunaendaje hapa? Si ati huwa haelewi. Na huyu 19, a man and a woman may not grow ready at the same pace. Hiyo ni kitu ambayo unafaa uweze kuelewa. Don't force a marriage proposal out of him.
If he loves you and is serious, be sure he is planning to propose. The more comfortable you make him, the easier you make it for him. The more you rush him, the more he starts to feel used. 20. A man will always be publicly proud of the woman he admires. Hiyo ni kitu ambacho inafaa uweze kujua. Kama anakupenda, hataficha. Hataficha. 21. The number one cause for a man to feel less important and threatened in a woman's life is when he has little money or he can't adequately provide. Wakati ambapo hana, inamuuma hata atakosa usingizi. This is the one of the most crucial moments when he needs his woman to affirm him that he still loves him, and the two find a way. Wakati wa kazi, wakati mwindi amekataa kumlipa, alafu nyumbani, usijali, we are in this together. Wewe unajua umemfanya, umemboost ngapi kimawazo na fikra, lakini akifika unaanza wewe anafeel aje? Wewe unafikiria anafeel aje? Si ati ameshindwa kupambana, amepambana, lakini ile mahesabu ije ingiana. Sasa ukianza kumkoromea na unajua ni kama vile umeona waya za stima zimeshikana. Malive wire. Hivyo zinashikana kwa akili ya mwanaume wakati ambapo yeye amepambana kule. Wamemrusha dao miereka. Alafu anaingia anapata vitu havijaingiana, na pale anapata ndio tena ndio issue inaanza. 23, never praise another man yet belittle your man. Ndio maana nikasema wanaume wengine yani wanapata aje wewe sasa hapo ushaanza kumfananisha na wale wengine. Yeah? A man will not hesitate to walk away from a woman who sees him as nothing. Anamuona kama sio kitu chochote. Sio maajabu. Sio maajabu tunaona mandoa mingi zinapitia changamoto kwa sababu hawaelewi. When an issue has been resolved between you and your man, move past it. It is retrogressive to dig up resolved fights to prove how right you are and how wrong he is. Vitu mlisha solve mkamaliza. Mbona unaziamusha tena baada ya miaka 10? Unazipackage vizuri. Yeah? It is retrogressive. 25. Patience with a man will take you far. Kuvumilia na mwanaume. Anasema siku hizi hatuvumilii. Hiyo statement inakuharibu kichwa. Kuvumilia na mwanaume kutakupeleka mbali. Many women miss out on the growth with a man because they want perfect right now. Sahi, wanataka sahi chap chap, kama chips zimewekwa kwenye vibanzi, vimewekwa kwenye mafuta haraka haraka. Hawataki kuvumilia na mwanaume, ni kama kupiga maharagwe. Ya, na maharagwe yenyewe alikausha na stima hadi yachemke yaive mpaka yawe ya kula. Watu wanataka papa vitu vya faster faster. In marriage mathematics vitu hazijengwi faster. Nikimalizia, submitting to a man doesn't mean you are his slave. Haimaanishi. It just means giving him the authority to build you, to nourish you, to look out for you, and to be concerned about your well-being. Na hii vitu ambavyo nimekueleza leo, iwapo utavizingatia vizuri na kuvifuata, utapata kwamba utaishi kwenye paradise, kwa sababu inafaa uishi kwenye paradise hapa, hapa down, hapa, hapa, hapa chini. Yeah? Mbinguni hakuna kuoa na kuolewa, hamna, ni hapa down. Sasa wewe ukifikiria hapa ndio utakavuruga, kule ndio utaishi, hapana, hapa, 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 hapa chini. Yeah? Hapa chini hapa. Kuna vitu vya hapa chini. Usifikiri utavipata kule juu. Ama kule, ni hapa, hapa down. Na hiyo ndio sehemu ya Marriage Mathematics. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa.